Naam, karibu mtazamaji, hujambo na karibu katika kipindi hiki cha kutoka Kamisheni Ardhi. Mimi ni Ali Mwita na studioni hapa nipo na mgeni Bwana Abubakar Saidi Bakari kutoka, ambaye huyu ni kaimu mrajisi afisi ya mrajisi wa ardhi hapa visiwani Zanzibar, na tutakwenda kuzungumzia swala zima la usajili wa ardhi. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga na sisi, kipindi ni kutoka Kamisheni ya Ardhi, lakini nikukumbushe pia una nafasi ya kufuatilia matangazo haya kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube pamoja na Instagram. Karibu sana Bwana Abubakar.
Asante sana mheshimiwa.
Tunazungumzia usajili wa ardhi. Ni kwa nini tufanye usajili wa ardhi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza tujue maana nzima ya usajili wa ardhi. Usajili wa ardhi ni utaratibu wa usajili wa ardhi ni utaratibu wa kutambua mwenye haki ya miliki ya ardhi, ambao utaratibu huo unahusisha kulitambua eneo pamoja na kulisajili kwenye daftari la usajili wa ardhi. Na usajili huu unakuwa kwa mujibu wa taratibu za sheria. Sasa hivi usajili tunakwenda nao ni usajili wa mfumo ambao tunaita mfumo wa systematic registration, yani mpaka eneo litangazwe ni eneo la usajili. Kwa hatua ya mwanzo katika kutambua eneo kwanza katika kusajili ni kuna zoezi la utambuzi, ambapo zoezi hili linahusisha eneo maalum ambalo linatangazwa kwa ajili ya kusajiliwa, kwa ajili ya kufanya utambuzi. Utambuzi ule baada ya eneo kutangazwa, wananchi katika sheria ile watapatiwa elimu kwanza kuhusiana na masuala zima yahusiana na masuala ya utambuzi wa ardhi. Wananchi katika eneo hilo watajaza fomu, watajaza fomu. Katika zile fomu kutakuwa kuna maelezo mbalimbali ambayo yatakuwa yanachukuliwa na kamati ya utambuzi ile ya shehia pamoja na kamati ya utambuzi ya kamisheni ya ardhi, ambapo kuna kamati ya kitaalamu kwa ajili ya kutoa taarifa. Hatua ya pili, baada ya kukamilika zoezi lile la hatua ya kujaza zile fomu, wananchi waliojaza zile fomu majina yao yatawekwa kwenye hadharani, yani kwenye public display kwa kuwekwa ili mwananchi yote mwenye pingamizi juu ya lile zoezi ambalo lililofanyika la kuwatambua, ili kutoa nafasi kuweka pingamizi juu ya mwananchi fulani, labda yeye hahusika katika lile eneo ambalo litambua, labda pengine katoa taarifa za uongo. Baada ya kukamilisha taarifa hizo, afisa mtambuzi baada ya kukamilisha muda wa siku wa 30 zilizowekwa za kuweka pingamizi, atakusanya zile taarifa, ataendelea na hatua ya kutayarisha zile hati ya matumizi ya ardhi kwa ajili ya kusajiliwa. Taarifa zile zitawasilishwa kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Ardhi kwa ajili ya kuidhinisha ile haki ya matumizi ya ardhi, kwa sababu yeye ndio mwenye dhamana ya kuidhinisha haki ya matumizi ya ardhi. Baada ya hatua hiyo ikikamilika, sasa taarifa zile zitawasilishwa kwa mrajisi wa ardhi kwa ajili ya kusajiliwa. Sasa hapa ndo usajili unapoanza rasmi. Unapoanza zile hatua. Kwa hiyo mrajisi wa ardhi baada ya kupokea zile taarifa, kazi kubwa atakayoifanya yeye sasa ni kuhakiki zile taarifa ambazo zilizowasilishwa kwake. Lengo la kuhakiki ni kwamba kama kuna taarifa ambayo labda inaonekana imekosekana, labda pengine kuna mapungufu fulani ya kitaalamu, basi yeye atakuwa na uwezo wa kuweza kuzirudisha zile taarifa kwa ajili ya kufanya marekebisho. Na ikitokezea kwamba hakuna jambo lolote ambalo labda katika lile uwasilishaji wa zile taarifa, yeye mrajisi ataendelea na hatua za kusajili zile haki zilizowasilishwa kwake. Na katika ule usajili, kinachosajiliwa ni ile ardhi ambayo tayari imeshatambuliwa. Kwa hiyo taarifa zile zote zinaingizwa kwenye daftari la usajili, yani ukubwa wa eneo, mipaka yake, pamoja na taarifa nyingine ambazo zinazohusiana na ardhi husika, pamoja na taarifa binafsi za yule mtu, yule mwananchi ambaye tayari ametambuliwa ile haki yake. Baada ya kukamilika hatua hiyo, sasa mwananchi yule sasa atakuwa tayari ameshakamilika lile zoezi lake la usajili na atapatiwa ile haki, atapatiwa ile hati yake pamoja na kadi ya usajili wa ardhi. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao unaotumika kwa sasa wa namna ya usajili wa ardhi ambao tunaotumia kwa sasa.
Na mtazamaji labda angependa kufahamu katika hizi hatua za usajili wa ardhi, ni ardhi gani hasa ambayo anatakiwa isajili? Labda ardhi ambayo inatakiwa kusajili ni ya eneo labda ambalo linatumika kama shamba, ama hata ile ambayo amenunua kama kiwanja kwa ajili ya shughuli za ujenzi anatakiwa kusajili.
Kwa mujibu wa utaratibu, eneo likishakutangazwa tu kwamba ni eneo la utambuzi, kwa hiyo wananchi wote wa maeneo yale basi watakuwa na haki ya kuweza kusajiliwa. Ikiwa na mtu ana shamba, ikiwa labda mtu ana ardhi yake tu, kiwanja chake, ikiwa mtu tayari pengine ameshajenga nyumba, kwa hiyo likija lile zoezi, wananchi wote wale wanapata fursa ya kuweza kutambuliwa yale maeneo yao na kuweza kuwasilishwa kwa mrajisi wa ardhi kwa ajili ya kusajiliwa. Kwa hiyo hakuna aina fulani, labda eneo hili labda shamba, eneo hili labda kuna kiwanja, eneo hili labda nyumba, ndio itambulie.
Wote walioko katika eneo lile watakuwa na haki ya kujaza zile fomu na kutambuliwa na kusajiliwa kwa mujibu wa sheria.
Umetueleza hapa hatua hizi za usajili wa ardhi. Ni bila shaka ni hatua nzuri na hongereni kwa hatua ambazo mnazifanya. Mwananchi sasa anaposajili ardhi yake anatakiwa kuchangia kiasi gani?
Kwa sasa kwa mujibu wa kanuni tuliokuwa tunayo ile ya tozo, mwananchi anapoanza lile zoezi la utambuzi anatakiwa achangie shilingi 70,000 tu, ambao kimsingi kwamba hicho anachochangia si gharama kubwa kulingana na ile huduma ambayo anayopatiwa, kwa sababu kunakuwa kuna zoezi kubwa linafanyika pale, zoezi la upimaji, anatayarishiwa hati mpaka kufika hatua ile ya kupokea ile hati yake. Kwa hiyo lengo hili la kuanzisha huu utambuzi na usajili ilikuwa ni kuweza kuwasaidia wananchi kwanza kupata hati kwa njia ya wepesi, pia kuondosha ile migogoro ya ardhi ambayo ilikuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa ni kuendeleza utaratibu ili wananchi wapate hizo hati zao.
Kama nina kiwanja ambacho labda kina hati lakini hakina usajili, kwenye hatua za kunisajili nayo nitachangia 70,000 ama kutakuwa na unafuu?
Kama una hati ambayo tayari imeshatolewa na kamisheni ya ardhi, kama likifika lile zoezi la utambuzi katika lile eneo husika, nayo pia utatambuliwa na utasajiliwa kupitia ile hati yako ambayo tayari labda uliipata awali kutoka kamisheni ya ardhi ambayo tayari wewe ulipimiwa miaka ya nyuma, lakini sasa limekuja lile zoezi limekukuta, kwa hiyo utatambuliwa kama kawaida na pia utasajiliwa ardhi yako na utatakiwa kulipa ile kiwango ambacho kimetakiwa.
Tunazungumzia hapa swala zima la usajili wa ardhi. Afisa, mtazamaji ambaye anatutazama anatamani kufahamu labda ninaposajili ardhi yangu nafaidika na kitu gani?
Okay. Asante ndugu mwenyekiti. Miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika usajili wa ardhi, kwanza usalama wa ile ardhi ambayo tayari wewe umeshasajiliwa na kuona usalama dhidi ya matapeli, kwa sababu tayari inakuwa ile ardhi imeshaingizwa kwenye daftari la usajili wa ardhi. Kwa hiyo mwananchi yoyote ambaye anataka kufanya udanganyifu kuhusiana na eneo husika atajulikana kwamba ile eneo tayari limeshasajiliwa. Kingine kwamba unakuwa kuna urahisi ule wa kufanya upekuzi kabla ya kufanya mauziano, kwa sababu zinakuwa taarifa zote zipo kwenye kituo kimoja cha usajili wa kituo kimoja ambacho kinahifadhi kumbukumbu za usajili wa ardhi. Kwa hiyo mwananchi unapotaka kufanya muamala unakuwa huna haja ya kurudi nyuma kuangalia labda ile eneo la nani. Ukifika tu kwa mrajisi wa ardhi, kwa sababu zile taarifa zote zinakuwepo, inakuwa ni rahisi kufanya ule upekuzi. Kitu kingine kwamba unaposajili ardhi yako unakuwa unapata ile dhamana ya serikali. Serikali inakupatia dhamana ya juu ya umiliki wa lile eneo kwamba wewe ndio mmiliki halali. Kwa hiyo likitokezea jambo lolote ambalo linahusu labda kuna mgogoro, kuna kesi, serikali inakuwa inakupa dhamana kwamba wewe ndiye mtu ambaye tayari inakutambua kwamba wewe ndio mmiliki wa lile eneo kwa sababu umepita katika zile taratibu zote za kisheria. Na kuna faida nyingine ambazo za kupata mikopo katika taasisi za fedha, kwa sababu tayari wewe ndio mmiliki wa lile eneo na unaposajiliwa unapatiwa ile hati pamoja na ile kadi. Kwa hiyo vile vielelezo vinakusaidia wewe kwamba unapohitaji mkopo katika taasisi ya fedha yoyote, basi unaweza kutumia ile hati kwa ajili ya kupata mkopo. Na kipindi hichi kirefu kumekuwa na mabenki mengi ambayo yamekuwa yanafanya search, yani wanakuja kukuulizia taarifa za wale watu ambao tayari wameshasajiliwa. Yani inaonekana namna gani wananchi wamekuwa wanafuatilia sana hizi fursa za mikopo katika taasisi za fedha kupitia hizi hati.
Basi umezungumza hapa faida na ukasema inapotokea migogoro manake inakuwa ni wepesi wewe kupata haki yako. Tumzungumzie mtu ambaye hajafanya usajili wa ardhi yake, lakini anatamani kufanya usajili wa ardhi yake, yupo kwenye mgogoro na aidha na yoyote yule katika ile eneo ambalo ardhi yake inapatikana. Tunamsaidiaje huyu mtu ili kupata usajili na ilhali ile ardhi ipo kwenye mgogoro?
Kimsingi kwamba ardhi inapokuwa ipo kwenye mgogoro, kwamba na kwa mujibu wa taratibu ambazo tunakwenda nazo sasa hivi, kwanza ile ardhi haitoweza kusajiliwa kwa sababu mpaka ule mgogoro umalize. Hata kama lile zoezi la utambuzi litakuwa linafanyika, basi hatoweza kuweza kulitambua lile eneo kwanza mpaka ule mgogoro umalizike. Na ukizingatia kwamba taratibu sasa hivi zilivyo za sheria yetu, kwa sababu kifungu cha 13 cha sheria ya usajili wa ardhi kinatambua zile ardhi ambazo maeneo ambayo tayari yameshatangazwa kwa ajili ya utambuzi ndio yasajiliwe. Lakini tuna marekebisho ambayo tunayafanya sheria kwamba tunategemea mpaka yale maeneo ambayo ya nje ambayo hayajatangazwa kwa ni maeneo ya utambuzi, ili nao wananchi waweze kuruhusiwa kuweza kuomba kuweza kusajiliwa maeneo yao. Kwa eneo ambalo tayari lina mgogoro, kitaratibu kwanza kisheria, kwanza wanatakiwa wale wananchi wenyewe kwanza waweze kusuluhishana, wamalizane. Wakisha kumalizana basi taratibu zile ziendelee, au kama Mgogoro ule utatatuliwa mahakamani, wakisha kumaliza mahakama basi utaratibu ule utaendelea.
Tunazungumzia usajili wa ardhi. Kama ardhi yangu tayari nishaijenga, nina nyumba katika hiyo ardhi ambayo tunataka kuisajili, utaratibu nao ukoje? Naweza kuisajili ikiwa tayari nishaijenga, ama ardhi ambayo tunataka tuisajili ni ile ambayo iko tu kwa ajili ya haijawa tayari kujengwa?
Ardhi yote ambayo tayari ipo, hata kama kuna nyumba, hata kama kuna kiwanja, unaweza kukisajili, kwa sababu utaratibu wa kusajili ile ardhi, mwisho wa siku unapatiwa ile hati ya haki ya matumizi ya ardhi ambayo Mheshimiwa Waziri ndo anaidhinisha ile hati. Kwa hiyo ile hati ndo inakupa wewe matumizi ya ile ardhi husika. Kwa hiyo hata kama una kiwanja, una nyumba, ardhi, hati itakuongoza ile kwa ajili ya matumizi ambayo tayari umepangiwa.
Afisa, mara kadhaa tunasikia usajili wa zuio. Hivi tukizungumza usajili wa zuio ndio upi?
Usajili wa zuio kwamba kitaratibu katika mambo haya ya usajili kuna mwananchi, yani mwananchi yoyote kwa mujibu wa sheria inaelekeza kwamba mwananchi yoyote ambaye mwenye mnasaba na ardhi ambayo inataka kusajiliwa anaweza kuwasilisha zuio lake kwa afisa mrajisi wa ardhi kutokuendelea kusajiliwa ile ardhi husika. Inawezekana mwananchi pengine kwa makusudi, kwa kujua au kwa kutokujua kwamba alifanya udanganyifu labda katika ile kutaka kulitambua ile eneo kwamba yeye ndio mmiliki wa ile ardhi husika. Sasa mwananchi labda anapopata taarifa kwamba labda kuna eneo limetambuliwa linataka kusajiliwa, basi anaweza kuwasilisha zuio kwa afisa mrajisi wa ardhi kwa ajili ya kuzuia kutokuendelea na usajili wa lile eneo husika. Na utaratibu wake akifika anatakiwa apatiwe fomu maalum ambayo ya kudai lile lalamiko lake la zuio, kwamba ile fomu atajazishwa ile fomu, na ule upande ambao tayari umetaka kusajiliwa, yani tayari yeye ameomba kwa ajili ya kusajiliwa, mrajisi wa ardhi lazima atampatia taarifa ya kwamba kuna indhari imeletwa juu ya eneo ambalo tayari linataka kusajiliwa. Sasa ile zuio litasajiliwa kwamba hapa kuna mgogoro na unaendelea, kwa maana hiyo mrajisi hatuweza kusajili pale ile eneo husika. Na vile vile mrajisi anaweza akaletewa lile zuio kutaka kuzuia ile ardhi isisajiliwe, akiona hakuna sababu za msingi anaweza asiendelee na lile zuio, ile ardhi akaisajili tu. Kwa hiyo sasa inategemea na yule ambaye analeta zuio kwa ajili ya kuzuia, lakini lile zuio linasajiliwa na kitaratibu lile zuio likisajiliwa, yule aliyoleta lile zuio yeye mwenyewe anaweza akaliondosha lile zuio la kutokusajili ile ardhi husika. Ikionekana kwamba labda tayari kuna mgogoro umeshamaliza, anaweza pia kuwasilisha ile ombi lake la withdraw ile zuio kama ili mrajisi amruhusu kuendelea na usajili. Ikitokeza labda kuna kesi mahakamani, ikitokeza labda kuna issue ya mirathi, labda tayari wameshamaliza kufanya mirathi, basi zikiwasilishwa ile taarifa anaweza kuondosha. Na hili zuio pia hata mahakama pia inaweza ikaondosha ile zuio ikitokezea kwamba mrajisi lile zuio tayari limeshasajiliwa, lakini pengine kuna kesi mahakamani inaendelea kuhusiana na ile eneo husika, basi ikitoka ile amri ya mahakama, mrajisi anaweza akaelekezwa kupitia ile amri ya mahakama kuondosha lile zuio ambayo tayari yeye ameliweka katika ile usajili, taratibu za usajili ziendelee. Hizo ni aina mbili za kuweza kuondosha ile zuio. Na hata mrajisi mwenyewe akiona lile zuio limekaa muda mrefu bila yule mtu aliyekuja kuweka lile zuio kutokufanya muendelezo, kwa sababu unapoweka zuio pengine unatakiwa kuzuio lile zuio muda wa miezi 6. Miezi 6 unatakiwa baadaye uje uongeze muda. Sasa kama hakuna mwendelezo wote kwamba labda kuna jambo ambalo labda nyie mnakubaliana kumalizana, sasa kama hakuna utaratibu wote ambao unaendelea, kama kuna nia ile mgogoro uweze kumaliza, akiona kimya, mrajisi atampa taarifa yule ambaye tayari aliwasilisha zuio kwamba muda wa kuweka zuio unamaliza, kwa hiyo kuna indhari sasa kutaka kuondosha hii zuio. Sasa akiwa hajaendeleza kutoa taarifa kwamba muendelezo, basi mrajisi pia ana uwezo wa kuondosha ile zuio akaendelea na taratibu za usajili kwa yule mhusika ambaye anataka kusajiliwa.
Ni mazingira gani labda akijitokeza ama akifikia mrajisi anaweza kufuta usajili wa ardhi?
Asante ndugu mtangazaji. Kuna mazingira ambayo mrajisi anaweza kufuta usajili wa ardhi. Mazingira ya kwanza ni kupitia amri ya mahakama. Yaani ikitokezea labda kuna mgogoro au kuna kesi inaendelea mahakamani na kuna ardhi tayari imeshasajiliwa. Sasa inapotokezea mahakama labda imefanya maamuzi kuhusiana na ile ardhi husika kwamba yule aliyesajiliwa hakuwa na haki na ile ardhi husika, basi mrajisi anaweza akafuta uliosajili na kuendelea na utaratibu wa kumsajili yule mhusika mwingine ambaye tayari ile hukumu imemfavor yeye. Lakini kabla ya kuweza kumsajili yule, lazima atoe taarifa kwa ile upande wa pili kwamba kumjulisha kwamba kuna maamuzi yametolewa Na tunategemea kwamba kuna utaratibu wa kuweza kufuta usajili wako. Sasa kama atakuwa na jambo ambalo anataka kuendelea nalo, kama labda anakata rufaa kuhusiana na ile kesi husika, sasa anaweza ataiwasilisha pale kwa mrajisi kwamba notice kwamba mimi naendelea na rufaa. Kama ataendelea na rufaa, mrajisi hataweza tena kuendelea kuifuta ile taarifa zile za usajili, na kitakachobakia kwamba eneo litabakia kama lilivyo, kwa sababu tayari kuna mwenendo wa kesi unaendelea mahakamani mpaka pale ambapo utakapomaliza ile rufaa ambayo utakomaliza ile kesi. Na kuna mazingira mengine pia, mazingira ambayo ya kufuta ule usajili, mrajisi anaweza kufuta usajili ikiwa kwamba ile pande husika, pande ambayo ilisajiliwa labda ilisajiliwa kimakosa, labda wakati wa zoezi la usajili na utambuzi unafanyika, kuna mwananchi alijaza fomu za utambuzi akaclaim kwamba yeye ndio mmiliki wa lile eneo, na baadaye akatokezea mtu mwananchi yoyote akaja kutoa taarifa kwamba kuna mwananchi amesajiliwa, lakini kimsingi kwamba yeye hakuwa ni mmiliki wa lile eneo. Sasa kitaratibu afisi haitoweza kufuta ule usajili mpaka imtafute ule mhusika ambaye alisajiliwa. Atakuwa taarifa ya kuitwa kwamba kuna taarifa imekuja kwamba kuna wewe ulisajiliwa hapa, lakini kuna taarifa kwamba ulisajiliwa, una taarifa baada kwenye zoezi la utambuzi ulitia taarifa ambazo sio zako. Na hii inatokeza sana kwa watu wazima kwamba wakati ile zoezi linakuja, pengine anajaza fomu, pengine anatia taarifa zake mule kama yeye ndio mmiliki, lakini pengine ile eneo tayari labda ameshalitoa kwa mwanawe, au pengine ashaligawa, au pengine kamwandikia mtu, lakini ndo hajui wakati ile zoezi mpaka inafika anakuja anasajiliwa yeye. Sasa ikifika hatua hiyo, inabidi zile party zote zinatakiwa zije pale kwa mrajisi ili kuja kuridhiana kwamba kweli ile eneo ni la mhusika huyu. Kwa sasa pale kuna fomu maalum ambayo anajaza yule mtu ambaye alisajiliwa kwamba kuconsent kwamba ile eneo kweli lilikuwa ameshalitoa sio langu, lakini kwa kutokuelewa na vitu kama hivyo. Lakini na ile pande nyingine sasa watatakiwa wote wawasilishe vielelezo ambavyo vinavyothibitisha kwamba kweli ile eneo lilikuwa ni lake. Baada ya kuridhiana, basi mrajisi anaweza akafuta. Ya njia tatu nyingine ambayo mrajisi anaweza kufuta usajili ikitokezea kwamba labda wakati wa usajili kulifanyika makosa ya kitaalamu katika register lile la ardhi, pengine labda kuna taarifa ziliingizwa ambazo sio sahihi, akagundua tu kwamba kuna taarifa tumeziingiza ambazo hazikuwa sahihi, anaweza akafuta akabadilisha, lakini hii inakuwa haiathiri party, ni just ni mambo ya technicality zile za ndani.
Katika mazingira haya ambayo tumeyazungumza hapa ya kufuta usajili wa ardhi, imetokezea mtu ameleta taarifa za anataka kusajili ardhi, lakini mkabaini katika taarifa zake kuna udanganyifu ambao umefanyika. Ni hatua gani mnamchukulia mtu wa aina hiyo?
Kwanza kama kuna hizo taarifa ambazo zimewasilishwa kisha yeye kama ametoa taarifa za uongo, kwamba kuna kifungu kile cha sheria 155 kinaonyesha kwamba huyo mtu kwamba lazima ashtakiwe, kwa sababu ila sasa atakaye anza ule utaratibu, kwa sababu ule utaratibu unaanza tangu chini kwenye zoezi la utambuzi. Unaona kwa tayari yeye ameshadanganya tangu huku chini ambako amedanganya. Sasa kwa amedanganya kama hivyo, inabidi yule mpande ambayo tayari itakuwa yeye imeathirika na yule usajili, inabidi atatakiwa afungue kesi dhidi ya yule mtu ambaye tayari ameleta udanganyifu dhidi yake.
Moja ya sababu ambazo umetuambia kunaweza kufutwa usajili ikija amri ya mahakama. Tunapozungumzia hii amri ya mahakama, tunazungumzia mahakama kuu ama je, kuna mahakama ya ardhi ambayo itashughulikia kesi za aina hii ya ardhi?
Ikija amri ya mahakama kama itakuwa ile amri kesi pengine imeanza mahakama ya ardhi, kama inapokuja ile ya hukumu kwamba sisi tunaiangalia na baadaye siku taratibu ishakuja ile order, sisi kuna fomu maalum ambayo tunaiwasilisha kwenye ile mahakama ili kwa ajili ya kujazwa zile taarifa za ile hukumu ambayo na jaji nani hakimu ambaye tayari alijaza ile hukumu. Sasa hapa tunakusudia kwamba kama nilivyozungumza mwanzo, lazima inapokuja ile tunakuwa tunaitaarifu ile pande ya pili ambayo tayari ameshasajiliwa na ile pengine hukumu haikumfavor yeye, kwamba yeye sasa anaonekana kwamba si mmiliki wa lile eneo, ili kumpa indhari kwamba tunataka kufuta huu usajili wako kwa ajili ya kusajili taarifa nyingine ambazo zimeletwa kutoka mahakamani. Sasa yeye sasa kama atakuwa na ana nia ya kukata rufaa, labda anakata rufaa dhidi ya yale maamuzi ambayo yalitolewa na mahakama ya ardhi, pengine sasa ile kesi inakwenda mahakama ya juu, akiwasilisha zile notice zake za kukata rufaa, basi afisa mrajisi haitoweza kuendelea kufuta ule usajili kwa sababu tayari kuna mwenendo wa kesi ya rufaa inaendelea sasa, na hatuwezi kufuta wakati kesi bado haijamaliza. Ikipita muda bila yeye kuwasilisha ile notice ya rufaa, ama kisha kupoa muda kwamba kuwasilisha kwamba anaendelea na rufaa, kuna muda umewekwa pale Ukishakupita muda, basi mrajisi ataendelea na kusajili ile eneo, kwa sababu inaonekana ile pande haina nia ya kuendelea na ile kesi.
Afisa, kuna baadhi ya nyakati tunasikia kodi za ardhi, kodi za usajili wa ardhi. Hivi tujuze kodi za usajili wa ardhi ni nini ama ni zipi?
Kodi za usajili wa ardhi, kwa sasa hatuna kitu kinachoitwa kodi, labda kuna tozo tu za usajili wa ardhi.
Ya tozo, tuzungumzie hizi tozo.
Ni tozo za usajili wa ardhi. Tozo ni zile harama ambazo zinatakiwa zinalipiwa kwa mujibu wa ile huduma zinazotolewa na Kamisheni ya Ardhi. Unajua Kamisheni ya Ardhi ina idara karibu 4, idara za kitaalamu zile ambazo kila idara inatoa huduma zake na zile huduma zina aina ya tozo ambazo zinatolewa. Kwa hiyo hicho ndo kinachofanyika kwa sasa, tozo.
Matumizi yake yakoje hizi tozo za usajili wa ardhi?
Matumizi hizi zinatumika kwa sababu kuna utaratibu ambao sasa hivi tunao Kamisheni ya Ardhi, zile tozo baada ya kukusanywa na zinakwenda serikalini na baadaye zinatumika kwa ajili ya kutoa huduma katika taasisi ya Kamisheni ya Ardhi, kwa sababu kuna marejesho ambayo tayari kamisheni inapata kupitia zile tozo ambazo ndo zinasaidia katika utekelezaji wa majukumu ya Kamisheni ya Ardhi.
Kuna maendeleo gani ambayo tumeyapata katika usajili huu wa ardhi, afisi ya mrajisi kupitia usajili wa ardhi?
Maendeleo ambayo yamepatikana kwa sasa ni kwa kwanza, katika maeneo ambayo tayari yameshasajiliwa imeonekana kwamba ile migogoro imepungua, yani hakuna migogoro mingi ambayo inayojitokeza katika yale maeneo ambayo tayari yameshasajiliwa. Kisha kipindi hichi kupitia huu utaratibu ambao tuliozungumza kwamba kwa kuwa kamisheni sasa hivi imekuwa inapata asilimia fulani ya ile tozo, kwa tumeweza kuweza kumudu angalau kuwa tuna vifaa vya kisasa kidogo, angalau tumeimprove katika masuala ya vifaa, jambo ambalo limepelekea hata ule usajili kuongezeka. Kwa sasa hivi tuna takriban miaka hii minne ya mheshimiwa kuna parcel kama 3900 hivi, 3009 ambayo tayari zimesajiliwa. Lakini hii yote inatokana kwamba na ile uwezo kwamba at least kwamba tumewezeshwa kwa baadhi ya vifaa, ingawa havitoshelezi kiasi kikubwa, lakini tofauti na huko nyuma tulipokuwa.
Kwa awamu hii ya nne tupo miaka 4 sasa au 800 ya Rais Dkt. Mwinyi, na tupo katika miaka 4 sasa, tunaelekea hizi ni shamra shamra kuadhimisha ile miaka 4 ya Dkt. Mwinyi. Nini ambacho tunajivunia hasa kwenye usajili huu wa ardhi?
Kwamba kama nilivyozungumza hapo nyuma hapo awali kwamba kitu tunachojivunia sasa hivi kwamba tumepata ile, yani tumewezeshwa zaidi katika masuala ya kifedha, katika kuweza kujitegemea katika masuala ya kutafuta vifaa. Yani tuna vifaa ambao tunaweza tunawezeshwa vifaa, yani tofauti na huko nyuma. Swala la pili kwamba sasa hivi tunaimarisha mifumo yetu ya usajili hii ya ardhi, ambayo sasa hivi mifumo inaimarika, na hii inaimarika kupitia hizi tozo ambazo zinatusaidia katika masuala yetu ya kiutendaji. Kingine kwamba tumesajili, yani tumeweza kusajili parcel 3900 ambayo hii ni jumla yote ya Unguja na Pemba. Kwa hiyo tunajivunia kwamba kipindi hichi tofauti na kipindi cha nyuma maendeleo kidogo yamepatikana katika masuala haya ya usajili wa ardhi.
Afisa Abubakar, katika kuzungumza kwetu hapa umetuambia kwamba moja ya sababu ambazo zinapelekea migogoro ni kuto kuzisajili hizi ardhi, na tukishuhudia ardhi ambazo maeneo ambayo mmeyasajili ni machache kuliko ambayo yamebakia. Mipango yenu ni ipi ili tuone tunaepukana na hii migogoro kama ambavyo umetujuza kwamba moja ya sababu ni ya migogoro ni ardhi kuto kusajiliwa. Na mipango gani kuhakikisha tunazisajili sasa hizi ardhi ili tuepuke hii migogoro ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara?
Mara kwa mara. Mipango iliyopo sasa hivi kwamba kwanza tuna mipango ya kuongeza bajeti nzuri katika maeneo haya ya utambuzi wa ardhi, yani ule utambuzi uende kwa spidi kubwa ili maeneo mengi yaweze kusajiliwa. Pili, tuna marekebisho ya sheria ambayo yataruhusu sasa maeneo yote ambayo hayapo kwenye lile zoezi la utambuzi nayo yaweze kusajiliwa, kwa sababu sasa hivi utambuzi unakwenda kwa maeneo kiasi ya kwamba unakuwa hata ile nguvu yake inakuwa sio kubwa sana. Sasa imeonekana kwamba tutaongeza kule fedha, mpango wetu ndio huo, ili kuongeza nguvu katika masuala haya ya utambuzi na pia kufanya marekebisho ambayo yataruhusu maeneo mengine ambayo yako kwenye nje ya zoezi la utambuzi nao yaweze kusajiliwa ili ile migogoro iweze kupungua zaidi.
Afisa, tukamilishe na wito wako kwa wananchi juu ya mwamko wao. Tunaamini kwamba bado mwamko ni mdogo kwa jamii kwenye swala la kusajili ardhi, na wakati mwingine wamekuwa wakilihusisha na kodi na mambo mengine kadha wa kadha. Nje kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa ukizungumzia swala la usajili wa ardhi. Wengi tumekuwa hatulipi kipaumbele kwa sababu tukiamini tutakuja kuingia kwenye tozo, kwenye mambo ya kodi na mambo mengine kadha wa kadha ambayo tumekuwa tukiyaogopa. Nini wito wako kwa jamii hasa kuhusiana na swala hili ambalo tumelizungumza hapa la usajili wa ardhi?
Mimi wito wangu mkubwa kwanza, wananchi wachangamkie hii fursa, kwa sababu hii fursa ni adhimu. Yanapokuja hili zoezi katika maeneo yao, basi wahakikishe kwamba wanashiriki kikamilifu katika kusajili maeneo yao, kwa sababu taratibu unaotumika, serikali inatoa gharama kuliko kile ambacho wao wanachochangia. Sasa ni fursa ambayo kidogo inahitaji wananchi waichangie. Pia wananchi wanatakiwa wafuatilie vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinafanyika, ambao watapojifunza mambo mengi. Na sasa hivi kwa Wizara ya Ardhi ina program ambayo inatoa elimu katika maeneo tofauti tofauti kwa kushirikiana na Kamisheni ya Ardhi. Kwa hiyo hakikishe kwamba hizi program wanazifuatilia ili kwa kujifunza kuweza kuelewa mambo mengi yanayohusiana na masuala ya ardhi.
Kwa programu ambayo tumefanya sasa hivi, ratiba labda ya usajili kwa awamu inayokuja, labda tutegemee wapi mtakwenda kufanya usajili?
Sasa hivi tunakwenda Maungani, kwa sababu zoezi la Maungani wanategemea ndio wanamalizia katika masuala haya ya utambuzi. Kwa hiyo tunategemea sasa hivi kwenda Maungani kwa ajili ya kusajili na baadaye kutoa hati kwa maeneo hayo.
Nikushukuru sana Bwana Abubakar.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, nilikuwa na Bwana Abubakar Said Bakari ambaye ni kaimu mrajisi ofisi ya mrajisi wa ardhi. Tumezungumza hapa mengi kuhusiana na usajili wa ardhi, na ndio hivyo wakazi wa Maungani, ratiba sasa imeangukia kwenu. Swala hili la usajili wa ardhi linakuja kwenu, kaeni tayari kwa ajili ya kulipokea. Mengi tumezungumza hapa kuhusiana na kipindi hiki cha kutoka Kamisheni ya Ardhi, na tumezungumza haya ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha miaka 4 ya Dkt. Mwinyi kuhusiana na uongozi wake mahiri ambao amekuwa akiufanya hapa, tukiangalia miundombinu mbalimbali ambayo imeboreshwa na maeneo mengi. Tumezungumza hapa faida nyingi sana ambazo zinapatikana kwenye ofisi hii ya Kamisheni ya Ardhi. Kufikia hapa sisi tunatamatisha kipindi hichi kutoka Kamisheni ya Ardhi. Mimi ni Ali Mwaita, mgeni wangu hapa alikuwa ni Bwana Abubakar Saidi Bakari kutoka Kamisheni ya Ardhi kule ofisi ya Mrajis. Lakini matangazo haya tuliongozwa vema na Mwanahamisi Sosi. Mpaka wakati ujao, asante na kwaheri.